Kiss of sin, kiss of sin.
Hivi ushawahi kukaa chini na mke wako ukamhoji kiundani zaidi kwamba ni nini sababu za kuweza kutoka hizi mimba zote nne, akakueleza sababu yake ni nini?
Dada, yani hicho kitu kinanidisturb sana sana, na huwa nakaa nawaza nifanye nini ili jambo litoke katika ndoa yangu. Yani sielewi hata dadangu pa kuanzia, ila huyu mwanamke kila mimba inatoka. Kiukweli yani sijawahi kukwambia, lakini ninashukuru na wewe pia kuangalia hichi kitu, at least hata kumpa chachu aweze kujifunza kitu, labda kama kuna uzazi wa mpango anatumia basi ajibu kuacha tupate familia. Na nyuma ni mwaka wa tatu dada. Kuna ndoa ambayo inaweza ikavumilia miaka 3 kweli bila hata kuwa na mtoto?
Unajua kakaangu, wanawake wa mjini wajanja sana.
Ndio. Nipate muda nikae naye kwanza nimchimbe kiundani zaidi. Najua yani wewe kuja ndo kama ndo yani umenipa nguvu jue, yani ndo njia ambayo inaweza kufanya mimi nikaanza kwenda kumhoji maswali kuhusu hicho kitu. Kiukweli kinanikosesha sana amani. Yaani kuna muda nawaza kabisa kama inawezekana hata nitafute mke mwingine.
Pole sana kakaangu, mpaka nakuonea huruma.
Asante. Ila sasa ya kufanya wewe chukua t-shirt nenda naye hapo ndani, utamgongea mlango umpe. Mimi bado nipo hapa kidogo. Nasubiri subiri muda kidogo nicheki mpira.
Haya sawa kaka, ngoja nimpeleke maana alipotoka hapa. Nisije nikafungua mlango nikala ngumi ya uso.
Ah, hawezi kufanya hivyo bwana.
Haya sawa kaka.
Haya sawa, siku mwema.
Haya, kwako pia.
Asante. Ah. Eh?
Kitezo.
We Muta. Muta.
Shangazi.
Wewe unacheka cheka nini hapo?
Yaani ni simu hii.
Kwa hiyo simu inakutia uchizi, si ndio?
Hapo na shangazi.
Hem,
Yaani shangazi ni simu ulionipa hili. Naona mambo mengi kweli.
naona inakuchekesha chekesha mwenyewe.
Yaani na enjoy.
Sasa sikiza nikwambie mwanangu, eh? Mimi ninatoka. Naenda huko kwenye ile nyumba yangu kudai kodi.
Eh.
Maana wale wapangaji wananisumbua kweli yani.
Toa wote tu.
Sasa leo nikienda huko notice inawahusu. Yaani sina la ziada. Sasa sikiza nikwambie.
Ndio.
Mjomba wako akija, mwambie nimeenda tu hapo mtaa pili. Usimwambie kama nimeenda kwenye nyumba yangu ile. Sijui umenielewa?
Hiyo haina shida. Haina shida.
Sasa mimi natoka. Sasa ole wako nirudi nikute tena mnadokoana na dada yako.
Ah, shangazi. Mimi hivyo vitu sina.
Muta.
Ushanipa na simu ili na peruzi. Hapa na waona Facebook.
Na uperuzi vizuri usije kaiblock.
Watu wengi na waona.
Ukiblock utaenda makao makuu huko.
Ni sibilo.
Yaani ulivyojiachia umelala mwenyewe kama una raha vile. Muangalie. Hivi wewe mbona umejiachia hivyo? Uvivu tu. Hebu sogea na mimi nikae huko. Ah. Mwanamke mzima mvivu umekutawala. Yupoje? Hivi wifi. Hivi umetoka kwa kijijini umekuja hapa kufuatilia mambo ya watu au?
Ni vipi kwani?
Eti kivipi kwani? Wewe ulijui? Yaani unajifanya uelewi? Sikiliza nikwambie wifi. Wewe tangia uingie katika hii nyumba ndio umeanza hizo pointi zako, oh mimi sizai, oh sijui ni na nini. Lakini mume wangu alikuwa hana hata habari hizo. Sijui unanielewa ninavyokuambia wifi yangu? Mume wangu alikuwa hana hata hizo tabia. Tulikuwa tunapendana wenyewe, ila wewe ulioingia wewe. Huyu upoje? Mimi ananikera. Eti uzazi wa mpango, uzazi wa mpango wewe unaujua wewe?
Sasa nikwambia wifi yangu, mimi sijatoka kijijini kuja kugombana na wewe. Nimekuja tu kuishi tu kwa amani, kwa furaha na upendo. Sawa? Masuala ya kugombana mimi sijazoea. Na kama unataka wa ugomvi kwa sababu ya yale mambo niliyokuambia, Ila ukweli siku zote ukao ujue unauma. Mimi nitazidi kukwambia na nitaendelea kukwambia. Kwa sababu haiwezekani wifi yangu miaka yote mlioishi na kaka yangu mpaka leo hii miaka 2 miaka 3. Hata kushika mtoto, hata kushika mimba, hata kuzaa mtoto mmoja. Inasikitisha.
Ehe, eti yanasikitisha. Si uzae wewe sasa kama unaona kuzaa ni faida. Hebu nitolee.
Oh. Kumbe basi wewe unaona kama ni mzae, sitacha kuongea na sitacha kusema, nitasema mpaka mwisho na sitasema hapa tu, mpaka kijijini kwa wazazi wangu itafika.
Wewe ukiamua kuwapigia wazazi, ukiamua si kumpigia nani, mimi hayanihusu. Ili mradi mimi na mume wangu tuna nini? Tunapendana. Kwa hiyo dada, full stop. Sina muda wa kuongea na wewe.
Haya, sawa.
Ki, ki, Kitezo.
Odi. Odi. Wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
Karibu.
Asante. Naona mmejifungia ndani wenyewe kama utumwa. Kila kitu kiko nje, nguo ziko nje. Mkija kuibiwa hapo. Juzi nimepata malalamiko kaka Chumba hapa, akasema kaandika nguo zake nje zimeibiwa. Kumbe wenyewe mnajifungia ndani, alafu watu wanapita huko wanaiba, mnasema mnaibiana wenyewe kwa wenyewe. Yaani kwa kweli jamani. Haya. Kaka yako nimemkuta.
Hayupo, ametoka.
Hayupo, ametoka eh. Huu mguu leo wa kwake. Sio, umenielewa? Sio mnatoka huko kijijini na magari ya kabichi nafikiri kuna nyumba za bure hapa. Hapa hakuna nyumba za bure. Hapa nilichotaka hapa ni kodi yangu. Sio, umenielewa binti? Maana unaona unatolea macho tu hapa. Nimekuuliza kaka yako kakuachia kodi yangu?
Yaani mama unaongea wewe.
Lazima niongee kwa sababu mimi ndo mwenye nyumba hapa mjini mipango. Sasa tunatoka kijijini hamna mipango, mnakuja nafikiri kuna nyumba za bure.
Wow, jamani ma.
Jamani. Habari za masiku.
Nzuri.
Habari za chuo.
Safi tu.
Ulikwisha maliza kama Melissa?
Shamaliza, tumemaliza wote.
Ni jambo la kushukuru Mungu. Siku hizi ukiachana na mtu unasikia amekufa, amefariki, hivyo jamani.
Hamna, tupo.
Sasa Kamelisa jana kaliniambia kanakuja kwako. Hivi kalikuja kweli kwako?
Ndiyo alikuja.
Yuko wapi sasa?
Tumeshinda wote, lakini mume wake alimpigia simu akaondoka.
Mume wake wa wapi sasa? Huyo mume wake huyo Mziwanda walishajiacha siku nyingi, washajitupa huyu kule huyu mwingine huku. Hakuna anayemjua mwenzie. Labda kama wamejirudi tena taratibu.
Mimi mbona hata hajaniambia kama wameachana, lakini mbona kama wana mawasiliano.
Wana mawasiliano na Mziwanda?
Nimewasikia kabisa wameongea na ile ni sauti ya Mziwanda.
Mungu wangu wa Israeli. Tena wamejirudia na yule bwana. Yaani tukikaa hapa nikianza kukuhadisia vitu ambavyo Melissa ameniambia mimi kunifanya niache miradi yangu kule Kagera kuja huku, vingi sana kuhusu huyo Mziwanda. Sasa anapata raha gani pale wakati yeye mwenyewe aliniambia nje kuwasuluhisha wana matatizo ya ndoa, kwamba yule shemeji yako ebya ansi hakuna, kwa hiyo maelewano hayapo. Melissa mwenyewe ndoa kuniomba twende kwangu tukaishi, aendelee na shughuli zake. Hapa nitaka nimfungulie miradi, lakini mtu akikaa kidogo anakimbia, anaacha chakula kinaungua kwenye gesi ananikimbia, tukiwa mjini ananikimbia, kumbe anaenda kwa huyo Mziwanda. Sasa haina shida, yeye na kaka yake wananisumbua sana, huyo Cheusi wananisumbua sana. Yaani inafikia stage mwanangu, na ilaani siku niliyozaliwa.
Melisa na Cheusi wananisumbua sana.
Pole sana mama, mimi nitajaribu kuongea na Melisa aniambie ukweli, kama ni kweli yule sio mume wake, maana mimi hata sielewelewi. Mara unavyoniambia yule ni rafiki yangu, hawezi kunificha chochote. Mimi nikikutana naye nitaongea naye, na kama kuhusu swala la kutoka nyumbani bila kuaga sio vizuri, kwa sababu wewe unakaa unahangaika unamtafuta.
Sawa mwanangu, nimekuelewa, lakini nina shida sana kwa kweli. Nahitaji maombi, yaani nasali kama sisali. Nahitaji sana maombi mwanangu, unapotembea na we uniombee, yaani siko sawa hapa. Nimepima presha iko 270.
Pole sana.
Yaani basi haya mwanangu, tutaonana.
Aya, kwa heri, nitakuja kukuona.
Haya.
Aya.
Kitezo.
Binti, nimekwambia ingia ndani unipe pesa yangu kama kakako akakuachia. Maana usione hii pochi nimeibeba hii ukajua sijui nimeweka simu, sijui nimeweka vitu gani. Yaani usiponipa pesa yangu, noti dada zinawahusu wewe na kaka yako. Mwende huko mkatafute nyumba za misaada. Sijui umenielewa?
Sawa mama mwenye nyumba, umesikika. Kuhusu hela yako kaniachia hapa hela kidogo. Sasa ngoja niingie ndani nikaangalie. Najua haitoshi, maana kaniambia katoka kaenda kuiongezea. Kwa hiyo subiri nikaiangalie ilikuwepo ili nikupe.
Sawa, hayo si ndio mambo. Hivi mnafikiri kuna nyumba za bure? Ingia ndani uniletee pesa yangu bibi, eh? Maana hapa hakuna nyumba za bure. Mambo ndo hayo bwana. Mjini mipango, sio mnakaa bila mipango. Unakaa je bila mipango jamani?
Jamani, hela yenyewe mbona hamna? Siliweka humu jana mimi. Sasa imeenda wapi?
Binti vipi?
Kitezo.
Rama Filamu.
Kitezo.